Tuangalie sasa kanuni mahususi baadhi ambazo zinaweza kutuongoza sisi kama vijana tunapochagua maburudisho. Unapochagua kwenda ku check movies, vitu gani unapaswa kuzingatia? Maburudisho yanapaswa kutufanya tumshukuru Mungu kwayo. Wakolosai 3:17 inatuambia, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Hiyo ni kanuni ya kwanza, yanapaswa kukufanya uwe mwenye shukrani, si kinyume chake. Lakini pia tunapaswa kuridhika na vitu tulivyo navyo. Haya maburudisho yote tunayoyafanya, be it movies, music, whatever, havipaswi kutuongezea msongo na shinikizo la kuwa na vitu isivyo halisia. Hatupaswi kuingia katika huo mfereji wa consumerism. Hatupaswi kuingia katika msongo wa kuwaza kwamba mbona sina gari. Miaka 24 ana stress, msongo mkubwa, hajamaliza hata masomo yake ya chuo kikuu, anawaza kwamba hana gari na ana msongo mkubwa wa mawazo. Kwa nini? Ameangalia katika movie, ameangalia wasanii na peers waliofanikiwa. Maburudisho yote tunayoyafanya lazima yatufanye kwenye shukrani, lakini pia situongezee msongo wa kuwa na vitu isivyo halisia. Waebrania 13:5 inatuonyesha wazi, msio na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe, yani Mungu mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Kwa hivyo hiyo ni kanuni ya msingi sana. Lakini pia ni lazima maburudisho yainue uwezo wetu wa kufikiri na kuboresha mitazamo yetu iwe sawa na vile Mungu anatamani tuwe. Lazima maburudisho tunayofanya, entertainment zozote, ziboreshe uwezo wetu wa kufikiri, zisitufanye kuwa wajinga, zitufanye kuwa na uwezo bora wa kufikiri, zisitufanye kushuka chini katika viwango vya kutafakari. Utasikia nyimbo nyingi za Bongo Flava leo, hata ukitafakari kwa common sense, nini kimeimbwa hapa? Lakini ndio nyimbo ambazo zinapendwa zaidi. Watu wamefanywa kuwa chini katika uwezo wao kutafakari kulingana na maburudisho wanayoyafanya. Nitakapokuwa naongelea pornografia na uimara wa familia, tutagusia sehemu hiyo, namna gani zinashusha uwezo wa kufikiri na cognitive abilities kwa ujumla. Mathayo 6:19-21 inasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Fungu hili ni kama kichekesho, ni kibonzo kwa kweli kwa wengi. Niweke hazina mbinguni, how comes? Yaani mimi nimepata pesa nianze kutoa zaka na sadaka, nianze kumpa Mungu, wakati naweza nikaenda kuenjoy. Lakini pia tunapaswa kuchagua upande mmoja. Hatuwezi kuwa katikati ya nuru na giza. Sharti maburudisho yasiyo na mchanganyiko wa nuru na giza. Hili tutaliona pia hivi punde. Ni aidha nuru au giza. Chagua maburudisho ambayo yanakupa kitu kimoja specific. Kama ni nuru, chagua nuru. Kama ni giza, chagua giza. Unao uhuru wa kuchagua, lakini nakushauri chagua vyema kulingana na Biblia inavyosema. Mathayo 6:24 inasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, na ni wazi utampenda mmoja kuliko mwingine. Hata Warumi 16:19 inasema, maana utii wenu umewafikiria watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Mungu anatamani mimi na wewe anapoongelea mambo mema tuwe wenye hekima, tujaze neno lake katika vichwa vyetu, na si kusudio lake aone tumejiburudisha, lakini mwisho wa siku tukawa tumeingia katika upande wa giza. Na mwisho, maburudisho ya aina zote hayapaswi kuwa na picha chafu au kuinua taswira za uovu kwa msikilizaji, mtazamaji au mtendaji. Ni lazima yapimwe na kuonekana yanatukuza usafi wa tabia. Zaburi 100 mstari wa 3 hadi wa 4 inasema, Sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu, kazi yao waliopotoka naichukia. Huu ndio ungekuwa moto wa kila kijana hapa. Na anasema mtunga Zaburi, haitaambatana nami. Na pia tunakumbushwa kwamba kwa wale ambao tumeshamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunakumbushwa, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yafuateni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu, yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Na sasa hili linanifanya niwaze kwamba mbona mambo haya ni kinyume kabisa na tulivyozoea katika ulimwengu wa maburudisho. Mbona hatujazoea hivi? Hatujazoea kabisa kuona swala hili. Tuangalie sasa njia zinazotumika kuleta utambulisho mpya wa kijinsia. Kati ya njia zote ambazo ningeweza kuzisema, hakuna yenye mafanikio kuliko shambulizi la propaganda. Na kwa hiyo hii nitajikita nayo zaidi. Propaganda zinatumika kuleta utambulisho mpya wa kijinsia kwa vijana hasa, maana vijana ndio wenye nguvu na shetani hahangaiki sana na wazee. Mzee wa kanisa nilifurahi sana alipokuwa akiongea mtazamo wake kuhusiana na vijana, na akasema hata majeshi yanaajiri vijana. Na sasa hata shetani analeta propaganda ambazo zinalenga vijana na yeyote atakayejihusisha hapo. Sasa sikiliza, fuatilia kwa makini sehemu hii ya wasilisho. Mkakati huu wa propaganda ulibuniwa na maprofesa wa chuo kikuu cha Harvard huko Marekani, Profesa Marshall Kick na Profesa Hunter Madsen. Mkakati huu umejikita katika kanuni kuu tatu za kiutendaji. Na hii ndiyo modus operandi ya hii propaganda. Namba 1, kuadaa kihisia, emotional manipulation. Lakini pia ya pili, kutumia uongo, 1 in 10. Kama unaongea mambo 10, moja tu ndio lile la uongo, 1 in 10, ili uaminike zaidi. Lakini sehemu ya tatu ni kutumia mambo ya kufikirika yaliyojikita au yanayoonyesha upande mmoja wa mambo. Na ndio maana utaangalia movie nyingi za Hollywood zimepande mmoja wa mambo. Utakuonyesha West ni better, ba China, Russia ni kijijini kijijini pabaya, cruel. Hata waigizaji wa kutoka huko utaona ni wale cruel, arrogant, aggressive. Lakini wa huku West ndio wanaonyeshwa kuwa popular, wazuri, wanaofaa, na hata katuni zao zinaonyesha vivyo hivyo. Lakini pia kuadaa kihisia, emotional manipulation. Nilifanya study moja nilipoambiwa kwamba okay, utakuwa facilitator wa Back to Basics season 3. Na nilipopewa taarifa nikasema okay, nitafanya survey moja. Nikatumia wanafunzi kama 100, walikuwa 120 roughly, wa shule moja ya Ben Carson ipo Dodoma huko. Niliwauliza wale wanafunzi na nikachukua kwamba okay, hii ni sample kwa sababu wanatoka sehemu nyingi za Tanzania na Dodoma kwa sehemu kubwa. Okay, nikaona acha hii iwe ndiyo sample yangu. Na nilipofanya survey ile niliwauliza tu, kwa sababu wale watoto wanafundishwa Bible knowledge, nikawauliza. Na ninapoenda kutoa conclusion ya hiyo survey niliyoifanya, ninaamini haiko perfect katika kila mazingira, lakini inatoa mwanga wa kile kilichopo. Nikawauliza, okay, mnitajie, mniandikie hapa filamu ambazo mnaziona kwenye televisheni ambazo mnafahamu zina maadili yasiyo sawa, zina maadili potofu. Aidha wao wenyewe wakamalizia watu wana kiss, wamevaa nguo fupi au wamepakatana na kadhalika, vitu ambavyo, na wengine wakasema walifumba macho upande mmoja ili wazazi wao wasijue kama wanaona. Nikawauliza wanitajie, ni listi ndefu, sikuweza hata kuzihesabu, na sitataja hizo channel hapa, lakini ni hizo ambazo zipo kwenye ving'amuzi hivi vilivyopo. Emotional manipulation. Watu wanalia wakiwa wanaangalia movie. Wow, this is so emotional. Wow, oh my God. Ukiwa unaangalia movie. Lakini pia kutumia uongo, 1 in 10. Na sasa hizi ndio kanuni kuu za kiutendaji, lakini mkakati una hatua mahususi, hatua tatu mahususi ambazo zilipendekezwa na maprofesa hawa, na naomba Nizipitie. Ya kwanza ni kutia ganzi, desensitization. Desensitization. Katika hatua hii ya kwanza iliyopendekezwa, tunapaswa kimsingi tuwaone mashoga katika daily basis. Na nakumbuka nikiwa sekondari kuna mtu mmoja alikuwa shoga, alikuwa anapita kabisa pale shule kila wakati, kila siku au kila wiki kwa kipindi fulani. Na leo hii ninapowaza nina connect why alikuwa ameshaaminishwa kwamba yes, you have to embrace your sexuality. Kama ni shoga, embrace it. Usiogope watu wanasema nini kuhusu wewe. You are far better the way you are. Watu wasio mashoga wanapaswa kuona kuwa swala la mapenzi ya jinsia moja kuwa ni kitu cha kawaida kabisa, hata kama wakubaliani nacho. Yaani unaweza ukawa ukubaliani na ushoga, lakini unaona wow, it's normal. Siku hizi mashoga ni wengi bana, it's normal. Are you a lesbian? Wewe ni msagaji? Okay, it's normal, it happens. Nimesoma na rafiki yangu ambaye ni wa hivyo. Unapaswa kuwa desensitized, usione kama ni kitu alarming, kitu cha kushangaza. Ndiyo mkakati, hatua ya kwanza katika mkakati huu. Na kimsingi huwezi kutegemea watatumia wahubiri kanisani kutumia hili. Hawezi kuleta mashoga kanisani, ila wanatumia entertainment industry. Ndicho kinachotumika wapendwa. Kwa hivyo lazima uwe makini. Are you desensitized? Leo ukisikia kuna shoga unashtuka. Eh? Are you desensitized? Mfumo wa elimu pia inatumika, matangazo yanatumika, filamu ndio usiseme, matangazo mpaka ya redioni, filamu hapa Tanzania zilizuka filamu fulani ambazo zinamwonyesha mtu kama shoga. Siku hizi sioni sana, sifuatilii, lakini hata huko Marekani zipo nyingi sana. Korean movies ndio usiseme. Na sasa hata producer Tyler Perry wa Hollywood amekuwa akituhumiwa sana kulazimisha baadhi ya wasanii kucheza role ya shoga, kwa sababu ni lazima, ni part of the agenda, ni lazima hiyo agenda iwe pushed. Hili linafanyika kwa ufundi mkubwa. Filamu nyingi lazima muhusika ambaye ni shoga au ana hizo kaliba za ushoga ushoga hizo, utakuta ni smart, handsome, mrefu, yuko well built, ni mdada, ni mzuri, smart, ana kipaji, au ni mpole, yuko composed, ana sifa fulani nzuri za kuvutia. Ni sehemu ya ajenda. Hata wasanii. Katika hatua ya pili nitagusia msanii mmojawapo wa Afrika Mashariki ambaye alijitokeza na kusema yeye ni shoga. Ni katika hatua hii msanii mkubwa au kiongozi wa kisiasa anajitokeza wazi na kudai yeye ni shoga. Wangapi mlisikia yule msanii wa Sauti Sol? Nimemsahau jina lake. Mlisikia kwamba ni shoga? Wangapi mlisikia? Punga tu hivi mkono nione. Yes, yes, yes. That's part of the agenda. Kwa nini kufanya muda wote huo? They were preparing. Walikuwa wanaandaa. And that was the right time and they had their masters.